Karibu Tuzo Online.
Yes, uhali gani, mambo vipi? Karibu, hii ni Tuzo Online na hapa ni live draw ya CAF kujua hatua ya robo fainali, mnyama atacheza na nani, na baada ya kutoka robo fainali kama anafanikiwa kupita kwenye hatua ya nusu fainali mambo yatakuwaje? Ataanzia wapi? Baada ya hapo ataenda wapi? Hizi ni update zote ambazo tunaenda kukuletea hivi sasa baada ya draw ya CAF kuchezeshwa, na ni rasmi sasa mpinzani wa Simba ambaye anaenda kucheza naye kwenye hatua ya robo fainali, mnyama Simba akiwa na faida ya kwenda kuanzia ugenini ni timu ya Al Masry kutoka kule Misri, na hiyo ni quarter final 4, yani robo fainali ya 4. Mchezo huu utakuwa ni wa 4 kwenye hatua zile za robo fainali, baada ya robo fainali ya kwanza, ya pili, ya tatu, na Simba mchezo wao unafahamika kama robo fainali ya 4. Mchezo huo dhidi ya Al Masry ambaye kwenye hatua ya makundi alifanikiwa kufikisha alama 9 akiwa na goal defense ya 3 kwenye michezo 6, nyuma ya El Zamalek kutoka Misri pia ambaye alimaliza na alama 14, huku Enyimba akiwa na alama 5 pamoja na Black Bulls Maputo akiwa na alama 4 wakiburuza mkia. Wanatoka kwenye kundi D ambako Al Masry alifanikiwa kushinda michezo miwili, akitoka draw michezo mitatu, akipoteza mchezo mmoja pekee, akifanikiwa kufunga mabao 7 na kufungwa mabao 4. Huyo ndiyo mpinzani wa mnyama Simba kwa maana ya Al Masry ambaye draw ya CAF inaonyesha hivyo ndivyo ambavyo watakuwa wakicheza. Mnyama ataanzia ugenini na baada ya hapo atakuja kuimaliza mechi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama Simba atafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali, je, ataanzia wapi? Nyumbani ama ugenini? Nikutajie tu nusu fainali nyingine, robo fainali nyingine ukiachilia mbali ya Simba na Al Masry ni CS Constantine akienda kucheza na Usma, Stellenbosch akicheza na Zamalek, ASEC Mimosas akicheza na RS Berkane. Na kutajia hawa wengine ili ujue kwamba kama mnyama anapenya anaenda kucheza na nani kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa baada ya hapo, kwa maana ya kucheza hatua ya robo fainali, kama Simba akifanikiwa kumtoa Al Masry ya kule Egypt, basi ataenda kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch ama Zamalek. Ile ndoto ya kwamba mnyama na Zamalek wanaweza kukutana kwenye hatua ya nusu fainali ni kwamba imekufa rasmi, na njia pekee ya wao kumalizana ni hatua ya nusu fainali, kwa maana ya kwamba Stellenbosch na Zamalek atakayepita ndiye ambaye ataweza kucheza na ama Simba au Al Masry. Na kwenye hatua ya nusu fainali Simba kama atafanikiwa kupita basi ataanzia nyumbani na kisha kwenda kumaliza hiyo mechi ugenini. Na nusu fainali ya kwao itafahamika kama nusu fainali ya pili, huku nusu fainali ya kwanza itakuwa ni kati ya ASEC Mimosas ama RS Berkane dhidi ya CS Constantine ama Usma. Ambaye atapita hapo ndio ambaye ataenda kucheza nusu fainali nyingine, kwa maana nusu fainali ya kwanza ambayo ASEC Mimosas ama RS Berkane ataanzia nyumbani na CS Constantine na Usma watamalizia mchezo wao huo kwenye ardhi ya nyumbani, kwa maana ya kwamba ataanzia ugenini. Na baada ya hapo fainali itakuwa RS Berkane, ASEC Mimosas, CS Constantine na Usma dhidi ya nusu fainali ya pili, kwa maana hii ya Simba, Al Masry, Stellenbosch au Zamalek. Hao ndio ambao watakuwa wanakutana fainali, na manake hawa kina RS Berkane na Constantine, Usma na Seki, wao ndio ambao watakuwa na nafasi ya kuanzia nyumbani kwa sababu wao ndio nusu fainali ya kwanza, huku Simba, RS Stellenbosch, Zamalek na Al Masry wao wakiwa nusu fainali ya pili. Hiyo ndio draw Rasmi ya CAF ambayo imemalizika rasmi na mnyama anajua yule ambaye anaenda kushindana naye kwenye hatua ya robo fainali, nusu fainali, mpaka hapo kama atatoboa kwenda hatua ya fainali. Nikutajie tu kwa ujumla makundi manne. Yule ambaye alipata alama nyingi zaidi kwa kuongoza kundi, kundi D Zamalek yeye alimaliza na alama 14 kama kinara. Kundi C Usma alimaliza na alama 14 kama kinara, na kundi B RS Berkane alimaliza na alama 16 kama kinara, wakati kundi A Simba alimaliza na alama 13 kama kinara. Kwa hiyo kundi la mnyama Simba ndio kundi ambalo kinara wake alimaliza na alama chache zaidi kuliko makundi mengine haya matatu ambayo wapinzani hao wamekwisha julikana. Wao wanasema kwamba mwaka huu ni lazima wafike hatua ya nusu fainali, kwa maana ya kwamba wamechoka kucheza hatua ya robo fainali. Ni kitu ambacho wamekwisha kifanya sasa na sasa sana, na sasa wanataka kuona wakienda kwenye hatua ya nusu fainali. Wewe nimekutajia hapo data za hao wapinzani ambao wanaenda kukutana nao kwenye hatua hiyo ya robo fainali na mambo jinsi yatakavyokuwa. Unaona mnyama akifanikiwa kwenda kwenye hatua ya nusu fainali kama ambavyo wao wanatamani, au mambo yatakuwa tofauti? Lakini michezo yenyewe kwa maana ya first leg, mchezo wa kwanza utakuwa ni tarehe 1 au 2 April 2025, wakati second leg kwa maana ya raundi ya pili itakuwa ni tarehe 8 au 9 mwezi wa 4 mwaka 2025, kwa maana ya kwamba Simba atakuwa Misri April 1 na 2 na kisha atarejea jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa April 8 ama 9 akicheza dhidi ya Al Masry. Na baada ya draw hii, mashabiki ama maoni ya mashabiki wa mnyama Simba, wengi wamekomenti wakisema huyu Al Masry asituzoee, ni muda wa kulipa kisasi sasa. Utakumbuka kuna mechi ambayo Al Masry alicheza na mnyama hapa, mvua kubwa sana ilinyesha, wakatoka sare ya mabao 2-2, na walipoenda kule mnyama Al Masry akafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata. Baby Meli yeye anasema kila hatua dua, tukutane fainali. Kramas anasema ubaya ubwela kimataifa. Magodoro bei ya kiwandani yeye anasema makombe ya kina mama haya hayana hata vibe. Gransi Jimmy anasema like za goli 5. Jage Kai yeye anasema nusu fainali tuko na Zamalek. Ni maneno ama komenti za mashabiki wa Simba baada ya mnyama kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha kwamba mpinzani ambaye anaenda kucheza naye ni nani kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Yapi maoni yako? Tuandikie hapo chini. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.